Mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya kote ulimwenguni yamekuwa yakishuhudiwa kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda, na kwetu Tanzania hatukuwa nyuma, kwa sababu nako hatua mbalimbali za kimaendeleo zinaonekana, hatua za kimapinduzi vile vile zinaonekana katika sekta nzima ya afya kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo imekuwa ikitokea. Lakini ukizungumza Dar es Salaam tunazungumza vitu vingi kidogo, si tu jiji la kibiashara sasa, lakini mbali yake limeonekana kuwa jiji la tiba kwa sababu tu ya namna ambavyo zimo hospitali zinazofanya kazi nzuri tu kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania na hata watu wengine ambao wanatoka nje ya Tanzania kwa ujumla. Tukizungumza Dar es Salaam, tunazungumza hospitali ya taifa Muhimbili, tunaizungumza hospitali ya Mloganzila, lakini kadhalika tunaizungumza taasisi ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete ambayo tofauti na hospitali mbili za mwanzo yenyewe imejikita zaidi katika matibabu ya moyo ikiwahudumia Watanzania, lakini kadhalika hata watu kutoka nje ya Tanzania. Tunapozungumza sasa imetimiza miaka 5 mwaka 2020, lakini imekuwa ni msaada mkubwa sana miongoni mwa Watanzania na watu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania ambao wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa tofauti yanayokwenda kuathiri mioyo yetu kwa ujumla. Sasa leo kwenye Zungumza tunazungumza na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete akifahamika kama Profesa Mohamed Janabi, ambaye atatujuza kidogo juu ya kile ambacho kinafanyika ndani ya taasisi yenyewe, lakini kadhalika pia mafanikio ambayo yamekwisha kufikiwa ndani ya miaka hii mitano ya uwapo wa taasisi ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini nikujuze, yeye ndiye mkurugenzi wa kwanza wa taasisi hii. Kwa hiyo na hakika analijua wazo namna ambavyo lilianza, anaijua historia kidogo ya hospitali yenyewe, lakini kadhalika anafahamu vizuri juu ya utendaji mzima wa taasisi yenyewe kwa namna ambavyo imekuwa ikifanya kazi usiku na mchana kwa ajili tu ya kukuhudumia wewe Mtanzania, lakini kumhudumia pia yeyote yule ambaye anakumbana na changamoto mbalimbali katika moyo ama magonjwa mbalimbali ambayo yanakwenda kuathiri pia mioyo yetu kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka tu hii ni Zungumza. Mimi naitwa Kevin Lameck, na kama ambavyo nimekujuza, Profesa Janabi ndiye mgeni wetu kwa siku ya leo kwenye Zungumza hii special kabisa kwa ajili ya kufunga mwaka 2020. Profesa, ni furaha yangu sana kuwa nawe.
Na mimi pia Mr.
Karibu sana kwenye Zungumza.
Kevin. Asante sana.
Hongereni kwa kazi nzuri mnayoifanya, hongereni pia kwa namna ambavyo umekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi.
Tunashukuru kama wananchi wanalitambua hilo.
Naam. Wakati nimefika kwanza, Dokta, miongoni mwa vitu ambavyo niliviona kwenu vya utofauti sana ni namna ambavyo mnajikabidhi sana kwa mbele ya Mwenyezi Mungu kabla ya kutoa huduma kwa wananchi. Nimelishuhudia hilo mara mbili mara tatu wakati nimefika hapa, na ni utaratibu ambao ni nadra kushuhudia katika hospitali nyingine nyingi. Niwapongezeni sana kwa hilo, lakini ilikuwa vipi? Huku nje sisi ukizungumza kuhusiana na sayansi na Mungu, kuna baadhi ya watu wanafikiri ni vitu ambavyo haviendi sambamba.
Asante sana Mr. Kevin. Kwanza labda kabla tujaingia kwenye taasisi ilianzaje, nilizungumzie hilo la sisi kuomba Mungu kabla hatujaanza nani. Kuna vitu viwili vikubwa naomba kulisisitiza hili. Kuna uwezo wa mimi kama mtaalam au wa sisi kama wataalam, lakini vile vile tukumbuke sisi tumeumbwa na Mungu. Whether ni Muislamu, Mkristo, Mhindu, mwisho wa siku wote tuna imani kwamba yupo mtu aliyetuumba. Sasa nitasema kwa nini humu ndani sisi tunalisisitiza sana. Nitatoa mfano tu. Sisi kabla hatujafanya operation kubwa ya moyo, tunasimamisha moyo kwa masaa 5, 6, 7, 8. Tunausimamisha kabisa, tunatoa damu yote nje, tunafanya upasuaji, tumemaliza, tunarudisha moyo. Kuna baadhi ya operation tunazifanya wakati moyo bado unapiga. Sasa kusimamisha moyo wa binadamu, halafu mmemaliza kufanya upasuaji, mnaustua unaanza tena kupiga, sio jambo mimi na wenzangu wote tunaamini kwamba liko katika uwezo wetu sisi tu kama wataalamu. Na huyu aliyetuumba ana role kubwa sana. Ndio maana unaona kila operation hatuwezi kuanza bila kusali. Kila mtu anasali kwa imani yake. Baada ya hapo tunaanza operation, na tukimaliza operation tunashukuru. Sasa hii imekuwa tena kama desturi. Kabla tujaanza mkutano tunafanya hivyo, kabla tujapita ward round inafanya hivyo, kabla tujaanza clinic inafanya hivyo. Na wengi wetu, mimi binafsi, kwamba nimeona inatusaidia sana.
Naam. Imewasaidia ninyi kiasi gani kuaminika kwa wananchi? Unajua mwanzoni wakati mnaleta hii hospitali inawezekana watu walikuwa na hofu kidogo.
Kwamba janabi huyu Mtanzania kweli anipasue moyo, anitibu moyo hivi na kadhalika. Inawezekana kwa sababu ya desturi ambazo tulikuwa nazo mwanzoni kwamba labda India ndo mabingwa sana kutibu moyo. Hilo kwanza la kujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kumwombea mgonjwa, kujiombea ninyi wenyewe, unahisi kuna namna yote limeongeza imani kwenu kutoka kwa mgonjwa?
Mr. Kevin, kama mimi nimekuwa kwenye mambo ya tiba, yani kama daktari kwa zaidi ya miaka 20, labda niliseme hivi. Unapoanzisha kitu chochote kipya, na hasa nchi kama ya kwetu ambayo miaka yote kabla ya uhuru ilikuwa inapeleka wagonjwa nje, na nusu ya wagonjwa waliokuwa wanakwenda nje, whether ni India, Afrika Kusini, Uingereza, ambako ndo sehemu kubwa tulikuwa tunapeleka wagonjwa kutibiwa. Kwa hiyo imani ilijengeka kwa wananchi kwamba ukiugua moyo lazima uende kutibiwa nje, ni kitu cha kawaida kabisa. Hizi operations zingine tulikuwa tunazifanya miaka yote. Kwa hiyo ilipokuja kuanzishwa hii taasisi, na labda nirudi nyuma kidogo, hii taasisi imeanzishwa mwaka 2015 tarehe 5 Septemba. Lakini kabla hapo sisi tulikuwa ni sehemu ya hospitali ya taifa ya Muhimbili ambayo iko jirani hapo na sisi. Na humu ndani, labda kwa faida ya wananchi, kuna hospitali tatu kubwa. Kuna hospitali ya Muhimbili ya taifa ambayo ndio kubwa kabisa na vitanda karibu 2000. Kuna hospitali ya Moi ambayo ni hospitali inashughulikia mifupa na mishipa ya fahamu na ubongo, ina vitanda karibu 700. Na sisi ni hospitali ya tatu humu ndani, hospitali ya moyo. Sasa Moi na sisi ni tofauti kidogo na Muhimbili. Moi wanashughulikia mishipa ya fahamu, ubongo. Sisi tunashughulikia magonjwa ya moyo tu, ya watoto mpaka watu wazima. Sasa kabla haijaanzishwa taasisi mwaka 2008, wakati bado tuko kama sehemu ya idara ya Muhimbili, tulikuwa tunafanya upasuaji mara moja kwa wiki pale Moi. Lakini ilikuwa shida kidogo, kwa sababu utaona katika kipindi chote kile tulichokaa kule toka 2008 mpaka 2014 tulipojitenga, tulifanya wagonjwa 103.
Kwamba hiyo mara moja kwa wiki ilikuwa labda ni watu wangapi hivi kwa siku?
Either mmoja au wawili, kwa sababu tatizo sio kufanya tu, tatizo wagonjwa wataenda kulala wapi, kwa sababu unahitaji ICU. Na Moi wenyewe ICU walikuwa wako busy, wana magonjwa mengi. Kwa hiyo ili tusukuma zaidi kuishauri serikali kwamba jamani, tunahitaji kuwa na hospitali kamili ili tuweze kufanya operation nyingi zaidi. Na serikali ilisikiliza hili kwa sababu ilichukua wenzetu kwenda kuwapeleka India kwenda kusoma, wauguzi, manesi, technicians. Na baadhi yetu sisi tulikuwa nchi za nje, nchi mbalimbali, ndo nguvu kubwa, strength kubwa ya hii taasisi yetu. Kuna watu wamesoma China humu ndani, kuna watu wamesoma Japani humu ndani, kuna watu wamesoma Marekani humu ndani, kuna watu wamesoma India humu ndani, kuna watu wamesoma Israel humu ndani. Kwa hiyo na watu wamesoma hapa kwenye chuo chetu cha Muhimbili, kuna watu wamesoma Afrika Kusini. Kwa hiyo ukituchanganya pamoja ndio ile nguvu ya kwetu sisi, kwa sababu unachanganya mawazo ya watu mbalimbali, mnaweza kwenda. Kwa hiyo tulipoanza mwaka 2015, kama utakavyoona kwenye data zetu, tuliona wagonjwa wa clinic au tunaita outpatient clinic mwaka ule tu wa kwanza wagonjwa 23,000. Na hii namba ilikuwa inaongezeka kila mwaka. Kwa mwaka jana kama unavyoona kwenye data hapa tuliona wagonjwa karibu 106,000. Kwa hiyo hili vile vile lilitokea kwenye upande wa wagonjwa tuliowalaza, admission. Tulianza na namba ndogo kabisa, wagonjwa 2400 kwa mwaka, lakini namba zilikuwa zinaongezeka mpaka mwaka jana tuliweza kulaza wagonjwa karibu 38,000. Sasa imani kadri siku zinavyokwenda ilikuwa inajengeka. Ule mwaka wa kwanza tuliohamia huku tuliweza kupasua wagonjwa 400. Sasa Fikiria tumekaa Moi kutoka 2008 mpaka na 2014 tulipasua wagonjwa 100. Hiyo ni miaka 7. Sisi kuja kuhamia tu huku, ule mwaka wa kwanza tuliweza kupasua wagonjwa 400. Sasa sio kupasua tu, maanake kupasua ni kitu kimoja, usalama wa wagonjwa. Na nitaonesha takwimu. Hawa wagonjwa 400 tuliowapasua ule mwaka wa kwanza tulitumia tundu dogo. Tundu dogo manake sentimita 2 unaenda kwenye moyo unaurekebisha. Ule mwaka mzima tulipoteza wagonjwa watatu katika wale wagonjwa 400 wa kwanza, na namba zetu ziliendelea kupanda. Utaona kama mwaka jana tulifanya wagonjwa 1225. Sasa hii namba labda niieleze vizuri. Kwa huu mtambo nafikiri mliuona pale chini. Kwa hii miaka yote tuliofanya upasuaji hapa, tumefanya jumla ya wagonjwa 4207. Tumepoteza wagonjwa 22 tu. Sasa imani ikaanza kujengeka, na ndio maana humu ndani ukipita utaona kuna Waafrika. Sasa hivi hapa nikimaliza na nyinyi, tuna wagonjwa wenzetu wa Tanzania wenye asili ya Kiasia, Wahindi, tuna Waarabu, kwa sababu watu wakaanza kuambiana kwamba usalama upo. Na sisi kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, na tulianza kwa njia sahihi kabisa. Tulianza kutochukua wale wagonjwa ambao wamechelewa sana kuja hospitali, complicated cases. Tulianza na kesi kidogo zilizokuwa ni tunaita kwa Kiingereza straightforward, na kadri miaka inavyokwenda tukawa tunapandisha sasa kuchukua wagonjwa ambao hali zao ni complicated zaidi na tukaanza kuchukua wagonjwa wenye umri mdogo zaidi. Sisi mgonjwa ambaye tumemfanyia mdogo kabisa kuliko wote humu ndani alikuwa na siku 4 tu mtoto, na mgonjwa mtu mzima kabisa mwenye umri mkubwa tulimfanyia mwaka jana mwezi wa August, anatokea Musoma, ana miaka 101. Na hawa wote wako hai. Na sisi dhumuni letu kubwa huko mbele kwamba katika mwaka mmoja au miwili inokuja kwamba tutakuja kufanya operation za watoto siku wanaozaliwa. Kwa sababu sasa hivi tuna uwezo wa kugundua kwamba mama mjamzito ukishafikisha miezi 5 kwenda juu, tuna uwezo wa kugundua kwamba kuna tatizo la moyo. Sasa huko tunakokwenda mbele, dhumuni letu kubwa kama wanavyofanya wenzetu nchi za Ulaya na Marekani na Japan, wanaweza kumuoperate mtoto siku hiyo hiyo aliyozaliwa.
Dokta, kabla hujakwenda mbali, huduma mlizitoa kwa wagonjwa zaidi ya 4000 na kitu, lakini za upasuaji 22 tu ndio wamesema walifariki dunia.
Za upasuaji. Yeah. Ndio.
Takwimu za dunia zinazungumza nini? Labda WHO hivyo na kadhalika.
Hizi takwimu za dunia kwenye upasuaji wa moyo ni kwamba ukipasua moyo standard ni 13%. Whether umefanyiwa Marekani au umefanyiwa, hiyo ni window inaruhusiwa, kwa sababu wagonjwa wanakuja katika hatua mbalimbali. Wengine wamechelewa sana, wengine wamewahi kwa wakati. Kwa sisi tuko kwenye 8% kwa upande wa kupasua kifua. Kwenye upande wa tundu dogo tuko 1.5%. Kwa hiyo usalama ni mkubwa sana. Na mimi nashukuru kwa sababu nafikiri viongozi mbalimbali mmewahi kuona hapa, wa dini, wa serikali, wamekuja kutibiwa hapa, wazazi wa viongozi mbalimbali wamekuja kutibiwa hapa na bado wanaendelea na ni kuishi. Kwa hiyo confidence kwa wananchi na sisi wenyewe kama watendaji imeongezeka sana, kwa sababu sasa hivi tunaongelea kutoka kwenye kufanya operation moja nani, leo tunafanya operation 10 kwa siku. Kwa tundu dogo operation 8 huku kwenye kupasua kifua na kusimamisha moyo operation kati ya 2 mpaka 4 kila siku ya Mungu kwa siku 5. Na ndio maana sisi ukitizama sasa hivi kwa Afrika, nikiondoa Afrika Kusini na Afrika Kaskazini, Morocco, Egypt na nini, sisi ndio namba 2 tunaofuatia kwa wingi wa upasuaji na kwa usalama wa wagonjwa. Tumepata chapisho, tumetoa chapisho letu karibuni hapa. Ni katika nchi zinazoongoza katika upasuaji wa moyo kwa jangwa letu la Sahara hili, Sub-Sahara Africa.
Natamani kujua sana dokta, huko nyuma hali ilikuwa vipi miaka 5 kabla ya JKCI? Gharama ambazo zilikuwa zinatumika, taratibu ambazo zilikuwa zinatumika vile vile kupeleka watu Afrika Kusini, India na huko kwingine.
Kulikuwa na vitu viwili, mimi nalitazama kwa njia mbili. Miaka ya nyuma kabla 2015 kuanzishwa hii taasisi, kwa sababu ya jukumu kubwa serikali iliyokuwa nalo, ilikuwa inapeleka wagonjwa kati ya 400 mpaka 500 kwa mwaka. Sio wagonjwa wa moyo peke yake. Humo kuna wagonjwa wa figo, kuna wagonjwa wa saratani, kuna wagonjwa wa kifua, kuna wagonjwa wa kila aina. Lakini nusu yake ilikuwa ni wagonjwa wa moyo. Kwa hiyo ni wagonjwa 200 tu walikuwa wanapata nafasi kwa nchi nzima, kwa mwaka mzima.
Kwa mwaka mzima.
Sasa ndugu Kevin, nakuachia wewe ujaribu kufikiria wale wagonjwa wengine walikuwa wanakwenda wapi? Kuna magonjwa ya moyo, mimi na uhakika ukiwa nayo, kwa mfano watoto, huwezi kufikisha birthday yako ya kwanza. Kuna magonjwa ya moyo huwezi kufikisha birthday yako ya tano. Kuna wagonjwa wa moyo hawezi kwenda shule kwa sababu akicheza kidogo, akitembea kidogo, hata nani. Kuna magonjwa ya moyo ya watu wazima, kama hukufika hospitali katika masaa mawili, kwa mfano magonjwa ya mishtuko ya moyo, heart attacks, kama hukufika hospitali ni kwamba huwezi kupona. Sasa angalia kwamba kwa mwaka mzima mnapeleka wagonjwa 200. Kwa hiyo hawa wagonjwa wengine wenye kipato cha chini, unatoka ndani kule kama kwetu, mimi natoka Songea, unatokea Namungo, unatokea Namtumbo. Sasa kule nyuma wengi wetu tunahisi ndio ile unakwenda hospitali unaambiwa una typhoid, unakwenda hospitali unaambiwa una pneumonia, unakwenda hospitali unaambiwa una vidonda vya tumbo. Lakini kumbe inaweza kuwa ulikuwa na ugonjwa wa moyo. Na kwa hiyo ni kwa upande mmoja, lakini kwa upande wa pili, kila mgonjwa mmoja tulikuwa tunampeleka nje, tulikuwa tunatumia dola 15,000 zile za kuanzia, hizo ni milioni 30. Sasa nakuachia wewe upige hesabu. Wagonjwa ukipeleka 500 ni kiasi gani kwa mwaka? Na ndio maana nafikiri mliona kwenye vyombo vya habari awamu ya 5 ilipokuwa inaingia ilikuta deni kubwa sana, sikumbuki vizuri, lakini nafikiri ilikuwa zaidi ya bilioni 41 tulikuwa tunadaiwa na India tu peke yake. Sasa sisi mwaka wa kwanza tumefanya wagonjwa 400 wa moyo. Mpaka sasa hivi ukichukulia tumefanya wagonjwa 4,000. Ukichanganya na hawa wa kupasua kifua 2141, ina maana tumefanya wagonjwa 6,500. Sasa kama tulikuwa tunapeleka wagonjwa 200 kwa wakati mmoja, ingetuchukua miaka mingapi kuwamaliza hawa wagonjwa? Na kuachia wewe ugawanye, ni zaidi ya miaka 15. Sasa haya magonjwa hayakusubiri wewe utakapopata hela. Mangine kwamba itafika siku utakuwa muda umepita, huwezi kufanyiwa tena operation. Mangine ni kwamba moyo utakuwa umeharibika sana, huwezi kufanyiwa operation. Kwa hiyo unaweza kuona hii investment iliyowekwa na serikali maana yake ni nini? Na kama wagonjwa tuliowafanyia sisi mpaka sasa hivi ni 6,500, serikali ingeingia gharama gani? Kwa sababu
Kuhudumia wote hao.
unachukulia kwamba bajeti yako yote ya afya ingeenda kutibu ugonjwa mmoja. Kwa hiyo hiyo ni upande wa pili.
Na bahati mbaya wengine dokta wanazungumza corona vile vile, unakumbuka 2020 imetutafuna sana dunia nzima.
Exactly. Na ni kipindi cha corona hiki umegusia, ndo sisi hata watendaji tuliona umuhimu wa kuwa na hospitali hii. Mipaka yote ilifungwa. Mipaka ya kwetu ilifungwa, mipaka ya nchi za nje ilifungwa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na uwezo utakwenda wapi? Kwa hiyo nini kingetokea? Na kwa wenzetu bahati mbaya corona bado inaendelea. Na utaona hata ukitizama takwimu zetu, sisi kati ya mwezi wa 4 wa 5, wakati na sisi tulikuwa na corona hapa nchini, ndo kipindi tumefanya operation nyingi zaidi. Hichi kipindi ambacho mipaka imefungwa, watu hawezi, kwa sababu hata wale waliokuwa na uwezo wa kusafiri wenyewe kwenda kutibiwa, sasa wakaishia kuja hapa, kwa sababu utakwenda wapi?
Huwezi kutoka, mipaka imefungwa na
Huwezi kutoka nje. Mimi nasema kwamba katika uwekezaji uliofanywa katika miaka hii ya karibuni hapa upande wa afya, sisi hapa kwenye taasisi ya moyo, ukitizama hospitali ya taifa una upandikizaji wa figo Dodoma wanapandikiza figo, na Dodoma sasa hivi Benjamin Mkapa wameanza na wao kufanya matibabu ya juu kabisa ya moyo ya kuzibua mishipa. Bugando wako kwenye mchakato wa kurudia tena, kwa sababu pale katikati walianza ikafifia kidogo. KCMC tunasaidiana nao kuanzisha. Ni uwekezaji ambao utapeleka hii nchi katika hatua ya juu zaidi, kwa sababu mbali ya sisi kupasua hawa wagonjwa, sikulisemea hapo mwanzo, sasa hivi tunapasua katika hii miaka mitano tumepasua wagonjwa kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Komoro hapa ndio hospitali yao kubwa. Nchi ya Malawi
kwamba kwao hakuna kabisa hospitali ya namna ya JKCI.
hamna upasuaji unaofanywa. Kwenye huu ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati hamna upasuaji unaofanywa mkubwa kama huu, na kwenye taasisi ya serikali, kwenye hospitali ya serikali, kwa sababu jirani zetu hao mnaowasikia hapo ni hospitali binafsi, private hospitals. Hauna tofauti bei yake na kwenda India. Mimi naongelea kwenye taasisi ya serikali ambapo wale ambao hawana uwezo kabisa hawalipi hata senti tano kupata upasuaji.
Serikali.
Kuna hilo group na kuna utaratibu tumewawekea.
Profesa, miongoni mwa vitu ambavyo mwanzoni wakati mnaanza mlikuwa navyo ni kushirikiana na madaktari kutoka nje. Mlikuwa mnachukua India na mataifa mengine makubwa yaliyoendelea kiteknolojia.
Ni kweli kabisa.
Sasa hivi hizi 4000 6000 ambazo tumezifikia ni Watanzania wenyewe wanazisimamia.
Kabisa. Ilikuwa hivi ni huko nyuma, na niliweke wazi kabla hichi kipindi cha corona. Sisi kila mwaka tulikuwa tuna mahusiano makubwa sana na mahospitali, kwa sababu wengi wetu tumesoma nje. Na mimi binafsi na wenzangu ambao tunafanya nao pamoja tumesoma nje. Kwa hiyo yale mahusiano yetu tuliokuwa nayo kule tumekuja kuendelea nayo haya. Kwa hiyo tuna mahusiano makubwa sana na nchi ya Australia, tuna mahusiano makubwa sana na Marekani, tuna mahusiano makubwa sana na Israel ambao ndo wanatusaidia sana kwenye kurun program yetu ya watoto. Tuna mahusiano makubwa na Uingereza, tuna mahusiano makubwa na India, tuna mahusiano makubwa na Saudi Arabia na Falme za Kiarabu. Sasa nini tulichokuwa tunafanya? Sisi tulijipa miaka 5 kwamba kuanzia 2015 mpaka na 2020 ambao ni mwaka huu tutakuwa tunafanya operation na wenzetu, na walikuwa wanakuja mara 10 mpaka 12 kwa mwaka. Ina maana kila baada ya mwezi hapa tulikuwa tuna kikundi kinakuja kutoka nje. Lakini nini tulijipa katika hii miaka 5? Kwamba ikija kufika 2020 hivi vikundi badala ya kuja kila baada ya mwezi mmoja na kukaa na sisi hapa kwa wiki moja mpaka mbili, tukifika 2021 tutakuwa tunachagua kikundi gani kije na tunataka kufanya operation ya namna gani.
Na kwa muda gani?
Kawaida wanakaa kwa wiki moja mpaka mbili, hawakai zaidi kwa sababu ni madaktari wakubwa kutoka nchi zao na wanahitajika na huko nchi zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukitizama operation tulizokuwa tunazifanya 2015 zilikuwa ni nyepesi kidogo. 2016 tukaenda tukazipandisha zaidi. Sisi tulianza kwa kuweka betri moja kwenye moyo, tukaenda tukaanza kuweka betri mbili. Sasa hivi tunaweka mashine inayoweza kuzuia mtu asipate kifo cha ghafla kama moyo ukisimama, ICD zinaitwa na CRTD. Tunaweza kuweka mashine sasa hivi ya mtu mwenye moyo ambao unafanya kazi chini ya 30%, tukamwekea mashine inaitwa CRTD ikaweza kuusaidia moyo. Sasa hivi tunaweza kufanya operation wenyewe bila daktari yote kutoka nje, kwa kupandikiza mishipa ya damu kwa watu ambao mishipa ya damu imebana, tukachukua mishipa kutoka kwenye miguu tukaja kuipandikiza kwenye mikono.
Usaidizi kutoka nje na
Tumefika hatua kwamba tunaweza kubadilisha mishipa ambayo watoto wamezaliwa nayo imekaa inachanganya damu safi yenye oxygen na damu chafu, yani ni kama vile kuchanganya maji taka na maji safi, ndio wale watoto wanakuwa blue. Tunaweza tukairudisha kwenye sehemu zake na wakapona. Sasa Na kubwa zaidi sasa, tulikuwa tumekwenda vizuri kwa miaka 4. Kufika mwanzoni mwa mwaka huu ndo corona ilipoanza kwa wenzetu. Kwa hiyo mwaka huu mzima hatujapokea kikundi au mgeni hata mmoja. Maana yake nini sasa?
Na kusimama kufanya kazi, operation vile vile zinafanyika, matibabu.
Hatukusimama kufanya. Na ukitizama namba zetu za mwaka huu zimekwenda juu zaidi, kwa sababu sasa tukasema fine, tuko wenyewe, tuendeleeni. Kwa hiyo utakuta operations za mwaka huu zote zimefanywa na wazawa. Na ukitizama namba za vifo kama inavyokuonyesha hapa ziko chini sana. Ziko chini sana.
Mtazamaji, ni kukumbushe tu unaitazama Zungumza ya Plus TV hii leo. Kwenye Zungumza tunazungumza na Profesa Mohamed Janabi, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, na mengi ameyazungumza, lakini kubwa zaidi ameeleza hali ilivyokuwa miaka 5 kabla ya kuwapo kwa JKCI, lakini vile vile miaka 5 ya uwapo wa taasisi ya moyo na kile ambacho kinazungumzwa kama faida tu ya kuwapo kwa taasisi kubwa zaidi ambayo imeleta mapinduzi vile vile, lakini imekuwa msaada mkubwa zaidi kwa Tanzania, lakini mbali yake pia imetuepusha na gharama kubwa sana ambazo kimsingi zamani tulikuwa tunazitumia kwa ajili ya kuwasafirisha wenzetu wenye matatizo ya moyo kwenda kutibiwa Uchina, kwenda kutibiwa India na mataifa mengine makubwa ambayo tayari imekwisha kuendelea. Lakini sasa JKCI anazungumza profesa kwamba imekuwa msaada si tu kwa Watanzania, lakini jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. Bado tuna mengi ya kuzungumza, tunapata tu mapumziko mafupi. Tukirejea tunaendelea kuzungumza na Profesa Mohamed Janabi.